E bwana, movie inaanza, tunakutana na bondia hapa. Huyu mwanadada anaitwa Chioma, alikuwa akifanya mazoezi. Mdogo wake ndo anafika hapa. Yeye kazi zake ni za usiku, anarudi asubuhi. Mdogo wake yupo na rafiki yake hapo. Yeye aliendelea mazoezi pale, jep jep light mpaka saa 6 hii hapa. Rafiki wa mdogo wa Chioma ameshaondoka. Ah, dada yangu, yani wewe, yani unanishangaza. Si ufanye kazi mjini, umekuja kufanya ujinga ujinga wako. Yaani wewe unaona kama ni ujinga, ila mimi naona hii ndo kazi ambayo itanifanikisha kwenye maisha yangu hii. Yaani mjini nimekuja kutafuta pesa na hii ndo yani upatikanaji wangu wa pesa utavotoka. Yaani nakwambia mimi ubondia, okay, subiri. Mimi bondia utanipa hela. Wewe kuhusu wewe vipi? Unaondokaga tu usiku unarudi asubuhi. Kwani ni kazi gani unaifanya? Anajiuza huyo. Huyo anajiuza. Eh eh, huyu nani huyu? Anajiuza. Ah ah, jirani, umeona hilo jicho, hilo jicho nasema kabisa wewe jirani wewe. Mdogo wa Chioma anaitwa Abi, huyu jirani anaitwa Ashanti. Sasa Ashanti ndo mambo yake haya. Kuna kijana kameweza kujipenyeza hapa. Huyu akiona kijana lazima apite naye, na akishapita naye lazima umwachie maokoto. Eh, nataka ninyonyenyonye na nini? Mambo ya ice cream. Ah, lakini ni bure au? Ah, wewe twende kwanza. Oh, nishakuwa mwepesi mimi. We subiri kwanza, subiri, unaenda wapi? Ututu miguu unatupeleka wapi? Ah, unasemaje? Nipatie pesa yangu. Umeshanipukunywa vya kutosha. Nataka nipatie hela yangu. Umeshanipa, yani umeniparua parua huko. Nimefanya nini? Umenitumia vya kutosha, nipatie hela. Kuna nini jamani? Kuna nini? Nipatie hela, nipatie hela yangu. Hey, pesa tena? Ah, aliniambia bure eti nimefanya naye na lii tumefanya na lii michezo chezo eti anaanza kunidai hela baada ya kumaliza eti. Ah, wakati anasema kwamba nimsaidie. Ukishamaliza ugomvi uje unifulie nguo. Ashanti kule wewe ni dada poa kweli. Unafanya bei poa mpaka kijana wangu wa kazi. Oya, ukishazingwana naye uje kunifulia nguo. Ah, sawa, lakini vipi? Uliniambia bure. Bure wapi? Hakuna cha bure mjini. Lakini uniambia bure.
Unajitaka ujitaki, nikumalize.
Siku nyingine hii hapa Ashanti anachungulia tu dirishani. Da, yani mbona kama mimi ndo na maisha magumu? Napata masponsa wa ovyo, yani sipati kichwa cha kueleweka chenye kina pesa. Napata mavichwa ya jelo jelo, yani nikipata mwanaume mshangaa nipa jelo, mara buku mbili. Da, yani kama mkosi. Lakini kiabi, Abi mara leo wigi hili, mara kesho hili, gauni hili. Da, madanga wa Ashanti ndio hao hapa. Yaani yeye anapataga siku zote vichwa kama hivi hapa. Jamani, buku mbili, vijelojelo. Jamani ndo nini? Oh, nitakuongeza siku nyingine nikija. Siku ya leo ndio hiyo. Shukuru kwa ulichokipata. Wengine wanatoka matenga, lakini ndio hivyo. Ungeniongeza kidogo maana umenisugua sana. Hapana, sina. Ah, huyu mkaka huyu mwe mpaka kuna waka moto yani. Ah. Nyumba ya pili kutoka kwenye nyumba ambayo wanaishi wakina Ashanti, tunakutana na hili kolo. Huyu jamaa sijui kabila gani, sitaji kwa sababu nikitaja nitakusana na watu. Nikirudi nikute nguo zangu zimekauka zote mpaka vyupi. Sawa. Baadaye huyo hapa. He, bado hujamaliza kufua? Mke wangu kidole kinaniumauma hiki. Yaani kidole na joint hapa, yani havijakaa sawa. Ili jamaa kweli ni likolo yani. Linafua vyupi. Hiki kiupi hakijatakata. Hii ni hujafua vizuri kabisa. He, unataka uikomaze eti? Kichapo kikaanza pale. Sijui limbwata. Upande wa pili huku, nipo airport, ndo nimeshuka hapa, nimeshafika hapa nchini hapa. Kwa bibi, wewe jamani, mwe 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 mwe, mbona wewe kaongo sana wewe? Upo airport hapa? Ni airport? Ah, ah, jiheshimu, yani heshimu, heshimu heshima, sawa? Mimi nakuheshimu. Na hiki ndo kinasababisha wewe ule. Yaani mapambano yangu, ninavyopambana wewe ndo unakula. Uniheshimu. Ah ah. Lakini kumbe nilikuwa sijaelewa. Kwa maana hiyo kumbe ndo kazi yenye unafanya wewe ni tapeli au? Maana sijaelewa. Maana unatokaga, unarudi, mara masimsimu mengi, baby baby mani nini? Yaani sikuelewi. Una kwamba ni serious unajiuza au? Alisema pale, alisema Ashanti kwamba ni kweli unajiuza. Eh? Niambie ukweli mdogo wangu. Akakaa tu kimya pale Abi. Huyu jamani kwamba kupewa chakula anapewa kama vile mfugo. Mbwa ashika chakula hicho. Hey, mbona kama hujafurahia? Hautaki nirudishe au usirudishe, lakini mbona kama funguo unataka uondoke nayo? Unaulizia kuhusu funguo, nitakupiga kofi wewe. Bata maji wewe. Anaondoka na funguo. Kwa jamaa anatakiwa akae hapo mpaka pale ambapo atarudi yeye. Kuna muda jamaa ananyimwa chakula kabisa, anakuja kwa jirani mwema. Ni kwamba Chioma anamsaidiaga mara nyingi sana. Yaani pesa nimempatia mimi, pesa ya mboga na kila kitu, lakini kamepika kameninyima. Hey, jamani kwa nini? Hey, kwa nini nakufanyia hivyo? Hata sielewi. Yaani sielewi. Ashanti anasemaje? Naomba kiti changu. Mbona mmekalia kiti changu? Mmekalia, amekalia. Hey, utajua wewe simama. Nyanyuka, ondoka zako. Mbona kama mshamgeuza ngoma ya kijiji hayakuhusu? Mbona unaingilia mambo ambayo hayakuhusu? Hivi unajua kwamba namdai huyu? Mimi namdai, unamdai nini? Alafu ili wigi kila siku unavaa, lina harufu mbaya, weka pembeni. Ah, ndio unadharau wigi langu, unajua shilingi ngapi hilo? Wewe havinihusu. Ni kwamba Chioma anamteteaga sana huyu jamaa. Hata siku moja hivi mke wa jamaa hapa, huyu jamaa anaitwa John. Kwa mke wa John, siku moja alikuwa anamdhalilisha John, umekuja mpaka huku.
Unanizuia nisimpige mume wangu? Mambo ya ndoa unaingilia. Watu wagombana, haitakiwi ugombane hapa. Pana sheria zake. Sheria ipi? Eti kana nikiingia ngumi, nitakapiga alikula ngumi. Sasa naye Shanti ajaribu aone. Mbona mshamdharaugi sana? Amekosea nini? Mimi namdai. Alinipembua huyu siku moja hivi afu hakunipa hela. Kumbe na ulimpembua Shanti kumbe. Alinipembua siku moja hivi afu hakunipatia pesa. Kuna mdai hela. Shingapi? Atajua yeye anajua. Nipatie langu. Wewe, lakini mbona kama mambo ya ajabu hivyo? Ingia ndani. Akamuingiza tu ndani pale. Kumbe ulimpembua mpaka Ashanti. Ilikuwa ni bahati mbaya, alijilengesha yeye mwenyewe. Nina njaa hapa. Basi ikabidi amletee chakula. Chakula chenyewe nini? Mkate na soda hapo. Baadaye Abi anasemaje? Dada, tuzungumze kuhusu kazi sasa. Ndani kupatie kazi. Kazi gani hiyo? Kazi nyepesi tu, kazi na yani kazi na bata, kazi na raha. Yote enjoy. Wewe sema kazi ipi? Maana yani kazi inahitajika kweli. Ninahitaji kazi hiyo yani ngumu nyepesi. Mimi si unaona nipo strong. Nipo na nguvu. Kazi yote napiga. Yani wewe leta kazi. Kwa sababu nina shida na kazi. Ngumi baadaye nikishapata pesa basi nitajiendeleza hata kwenye ngumi. Wewe fanya hivyo. Usijali. Usijali, kazi yenyewe ni nyepesi sana. Kwa usio na wasiwasi. Nitakutafutia tu. Mlango ukagonga hapo. Nani? Mlango umegonga, nani anagonga? Haijulikani. Ni mimi jamani. Karibu. Amekuja nani? Mwamba fulani hivi. Huyu jamani mteja. Vipi mbona mnakumbatiana kumbatiana hivyo? Mambo gani haya mbona? Sema wewe uelewi. Ndio kazi yenyewe. Kwa tupishe kidogo. Ikabidi apishe pale. Kazi gani? Mbona sielewi cha kinaendelea. Ndio kazi yenyewe. Alafu kazi yenyewe kwamba simuelewi mdogo wangu. Lakini huyu mteja ameshamchoka Abi. Alisemaje? Namhitaji huyo hapo. Hiyo kazi hiyo nahitaji hiyo, niitumie hiyo. Kwa sababu inaonekana ina vitu, imejaza mapipa huku nyuma huku, vitu fulani hivi. Au sijali nitakonektia. Nitashukuru sana, nitashukuru. Haikuchukua hata dakika wameshatoka. Ni kwamba mteja hakutaka kuishi na nani? Na Abi. Kwa hiyo alikuwa anamhitaji nani? Anamhitaji dada yake Abi. Yaani Chioma hapo. Alikuwa akimchekea chekea. Unajua ni mzuri. Unapendeza. Usijali, mengine nitarekebisha. Watu sasa toa pesa. Uhakika. Dada anashangaa kibunda mbona kimetolewa kiurahisi rahisi hivi? Kwa kazi gani? Asante mteja. Yani huyu hapo mbona kama anapewa vibunda tu mimi sielewelewi. Ashanti ana dawa nini? Mungu. Mbona mimi sipati vichwa kama hivyo? Napata tu vichwa vya ajabu vinanipa buku mbili. Dawa vingine matenga. Basi upande wa pili huko anapigwa vimbata huyu jamaa. Nimekuagiza hiki unaleta kitu kingine. Unadharau sio? Ndevu kama vile chembe chembe za sumaku. Zamani kwa nikarudisha mke wangu. Nilikolo. Basi wakati mwingine hapa ni sherehe tu. Yaani kwa kina Abi ni sherehe tu, mambo fulani cheleko cheleko. Hii siku nyingine ni ya maumivu kwa nani? Kwa Ashanti. Mungu, mbona kama vile, mbona kama unaniadhibu? Watu wapo dirishani pake hapo hapo. Cheleko, jirani utakoma, asiye na mabwana, asiye na mabwana aelekee jiwe. Eti asiye na mabwana, sio asiye na bwana. Yaani na mabwana. Basi wakati mwingine hapa. Mbona mdogo wangu sielewi? Yaani ghafla ghafla mtu anakupatia kibunda tu. Yaani sielewa ni kazi gani? Sijui kwa nikwambie sasa. Ni kwamba mimi nakuwa na mwanaume nacheza naye ananipatia pesa baadaye. Na hata nina vijana wangu na mabinti wangu. Kwa ndo inakuwa hivyo. Basi kumbe ni vizuri. Kwa mnacheza tu afu yani mnacheza nini? Tunacheza tu yani vitu fulani, si unaelewa ni mkubwa. Kwa tukishacheza baada ya mchezo tukishamaliza ananipatia pesa. Ndo kama hivyo mimi nadhani unaelewa ni mkubwa. Kwa tukifanya mchezo baada ya michezo mikandano, unyama. Kwamba michezo sasa ni kwamba dada ametoka kijijini ni mshamba huyu haelewi. Hapo alipo ni bikira alafu haelewi. Kwamba unacheza mchezo gani alafu anakupatia pesa? Mbona kama fresh? Ndio hivyo. Yaani unapiga hela. Yaani watu wanapiga hela sana kwenye hii michezo hii, kwenye mambo fulani haya ya kwechi kwechi. Kuchi kuchi kwa yaani ni kwamba maana kama ile mmekaa tu dakika ngapi umetoka amekupa kibunda. Ndio hivyo. Mchezo una hela sana huu. Walikuja mabinti wa Abi hapa. Tunashukuru dada mkubwa, wanamuitaga dada mkubwa. Tunakushukuru umetupatia yani vichwa vya vinajielewa. Ni kwamba Abi yeye kama kuna simu zinaita wengine wanatuma, oya kuna bwana hivi. Yaani dada mkubwa baada ya kumaliza mchezo ametupa 500,000. Alishangaa pale Chioma. Basi kwa tukupe posho. Kwamba yani wanacheza tu wanapewa. Mjini kumbe kuna vitu virahisi hivi. Kilimo nimeanza kukidharau hata ngumi zenyewe. Basi huku kwa Kolo huku ni siku nyingine, yani asubuhi hapa naamshwa wewe. Una enjoy eh? Akanitupia kinyesi hiki.
Ni kwamba mwanadada, yani mke wa huyu jamaa Kolo ambaye ni John, kuna time anakataga kimba ndani, kwa jamaa asubuhi anaenda ukimwaga, anasafisha nacho kindoo hiki. Ndo hainuki hiyo. Hainuki, nimeisafisha. Tunusa. Hainuki mke wangu. Tuone. Hujasafisha, alipigwa vikombe pale. Nasemaje, umeangusha? Yaani unaangusha kitu changu cha samani. Basi wakati mwingine hapa nje ya muda, nje ya muda chakula cha watu kimeanguka. Mbona umeangusha chakula changu sasa? Nje ya muda wapi? Mwenye hujui kwamba nipo nje ya muda. Mwenye mikeka inaliwa hapa. Yaani na beti vitu vinaenda ovyo ovyo. Na unamwaga chakula. Umesahau yani subiri kwanza. Hivi umesahau kwamba nakudai wewe? Umenifilimba siku ile ukaondoka na hela. Yaani umenitafuna, umenibubuna, alafu kakimbia unajiona mjanja sio? Nasemaje? Nitoe hela yangu. Unatia huruma. Wakati siku ile ulikuwa unacheka cheka, yaani unapiga vishindo huko unacheka, eti unatia huruma. Kwa kumbe ndivyo nitega huruma hivyo eti. Nitoe hela. Hivi unajua kwamba labda niliokota hii kitu. Sikuokota. Unatia huruma tu. Unatia huruma tu. Hakuna shida. Kwanza nirudi. Wewe sio level yangu tena nikisharudi. Yaani kwanza yani na hasira aliondoka pale. Amepanda boda mpaka kufika huo hapa upande. Ni mbali kweli kweli kutoka kule ambako alikuwa. Anaenda wapi? Mbona mapolini tena? Vipi? Amekuja kwa mganga huyu mwanadada. Nyagulaga nyagulaga. Ni kwamba nimeshajua wewe unahitaji mabwana wenye hela na matajiri tajiri. Hautaki wanakupa bojelo. Sasa utawapata. Weka chochote kitu hapo. Ila kuanzia 10,000 aliweka chap chap, si anataka mabwana yenye hela. Chukua hiyo. Akiona mtu yoyote tu anakuwa kipofu. Hakikisha akiona mtu yoyote ule utakuwa unaweka kwenye mkoba. Unapoenda kukutana na masponsa watakumwagia hela. Nashukuru sana, asante. Yaani hapa nasemaje, kuna kimtu kinaenda kunikoma huko. Yaani mganga nashukuru. Sitokiuka. Yaani kuna kimtu kinaenda kunikoma huko. Kwanza masponsa na wachukua wote mpaka masponsa wake. Yaani wanakuwa wangu. Usikosee, usikosee masharti. Ukosea kitakulamba. Asikosei, aliondoka pale. Huku tunamuona Chioma amekuja kuleta vurugu. Wewe unajikuta bondia sio? Alimwaga kachakula pale. Unampiga mume wako, unamnyima chakula. Kwa nini? Leo nakuvunja. Kuna nini kwani? Kuna nini haujui? Alipewa kichapo mbona na adhabu kali. Lazima ukipate pate. Mimi ndo Chioma. Unamsumbuaje mume wako? Amepatiwa na chakula hapo jamaa. Kwa anakandamiza hapo mdogo mdogo. Nashukuru Chioma. Nashukuru. Nisamee mwe Chioma, nisamee. Wewe tulie, endelea kufanya mazoezi. Baadaye unajua nini mume wangu? Samahani, nimejirekebisha. Nimejirekebisha mume wangu, usininunie. Nakupenda sana sikia. Jamaa ndo linachekelea, hajaipitiwa petiwa. Nakupenda, njoo mume wangu atunipatie vitu. Kwa mara kwanza jamaa anapatiwa yani. Oh, ni muda sana nilipatiwa. Kumbe amewahi patiwa, nikajua hajaipatiwa. Lakini alianza kutiwa viganja pale. Vitimbo, kichapo kichapo kama chote. Mke wangu nisamee, nisamee. Ni baada ya Chioma kuondoka tu. Huku upande wa pili huku mwanadada tunamuona, vipi tena huyu? Mbona kama amechanganyikiwa? Yaani kama yupo lafulafu hivi. Na ameweza kupewa buku hapa, ameomba msaada. Ana shida na usafiri. Ni kwamba amepatwa na nini sijui. Ila ilikuwa hivi, baada ya kutoka kwa mganga amesimama hapa anasubiria gari au boda, lakini kuna boda wakampitia pale, boda waizi. Hey, jamani nikajua boda boda waaminifu. Sawa, sio waaminifu, hawana uaminifu. Hey, jamani Mungu wangu, kuna ile dawa itakuwaje humo mwe. Yaani mambo yaliharibika, kumbe mambo yameharibika. Na muda fulani hivi kuna gari lilikuja, ampita nani? Abi. Abi yupo na masponsa wake, yupo na madanga. Kwa alijua labda rafiki yake umemtoa matenga, amekutana na mtu labda amemtupa kwenye gari nje, yani hakutaka kumpa hela. Akamwambia twende ukaingia hata kwenye gari, twende nikupe lift, njoo. Njoo, wewe jirani yangu. Alikuwa na hasira, hasira kama yote. Kwa inamaanisha kwamba mwanadada amekutana na kisanga, itakuwaje? Hakupanda hata gari, aliondoka kwa hasira. Yaani ushenzi. Baada ya kufika nyumbani huku ni kulia tu. Mungu, umenipangia vitu gani? Maana sielewi. Sasa hapa itakuwaje? Lakini achana nao, wakawe tu vipofu huko. Msione tamaa. Nimeshasailika. Jirani anajua labda nimetolewa matenga huko. Hawa jamaa wamekutana nini? Kitu kilipigwa duvupu. Macho hayoni tena. Si wamejichanganya? Ndio hivyo. Basi mida mingine hapa. Nipatie hela. Hela hajanipa. Usiniambie hivyo. Nimekupa ile dili la uhakika. Yule anajua anatoaga hela. Kwa nipatie na mimi ganji yangu. Nipatie.
Nani tena? Hii siku ni kwamba amekuja nani? Ashanti, na amekuja na nani? Na shangazi yake. Nimesemaje? Ni kwamba nipo nyumbani hapa tunakula pizza, baga. Nipo na shangazi yangu mmoja hivi namlisha pizza na baga. Vitu hakika Ashanti si unajua ni boss lady. Hata hivyo silagi silagi mavitu ya ajabu ajabu, asubuhi eti nile mikate. Subiri uone. Yaani siwezi kula we, amekata simu haraka. Mbona kula mkate wangu? Unajua huu mkate nimeupata wapi? Walicheka sana. Mbona mnacheka? Acheni usnichi, umbea. Wakati mwingine hapa. Mbona unavua shati? Kwa nini? Ah, usijali. Kawaida. Ndo mchezo wenyewe huo. Alikuwa hajui kwamba mchezo ni ku chiku chiku chiku. Kwamba hajakwambia, wewe hujui. We alikula viganja pale jamaa. Mtimbo kama wote, kichapo cha kutosha. We, mbona nipiga? Sasa mchezo gani huu? So anakuja hapa nani Abi? Wewe vipi? Mbona mpiga mteja? Unapigaje mteja? Ndio mambo yenyewe, michezo yenyewe wewe hujui. Kumbe ndio mchezo wa kijinga huo. Yaani nilikuwa hata sijui. Kumbe ndio michezo yenyewe. Tunaanza kufikishana wapi huko? Ah, samahani, nitoe hela yangu. Mteja anataka hela yake, ameshatoa pesa nyingi. Ah, ondoka hasira, ameshatembeza na kichapo hapo. Umeona umeshakosea, umezingua, mteja ameondoka. Mambo gani? Si bora urudi kijijini tu. Ha, bora tu urudi kijijini kama ndo mambo yenyewe haya, kama ndo kucheza kwenye mchezo huku. Siwezi kabisa. Bora nirudi kijijini. Yaani huu, kumbe ndo mambo yenye unafanya. Na nikajua michezo tu, kumbe kuchi kuchi ndo hiyo. Ndo hiyo. Ndio maana unakula hapa ndani kwa sababu ya hiyo hiyo. Unaweza ni nguo unakulaje? Bora urudi kijijini tu, isahau. Umeshasahau kazi. Na mtu mwenye anasahau kazi bora aondoke tu. Basi wakati mwingine hapa shangazi, sikia. Ah, umeumbika wewe. Yaani kama malaika. Sasa shangazi yangu, kuna sehemu nataka nikutume ukachukua pesa. Maana kuna mwanaume mmoja hivi nimwambia kwamba anakuja shangazi yangu kuchukua hapo. Cha kufanya ni kuchangamka tu, nataka uchangamke. Ukifika usikae kizembe tone. Ye. Au umeumbika wewe. Yaani kuliko hata shangazi yako. Na kuona mbali pesa nyingi zitaingia kuliko hata wajinga wajinga wa yule nani sio Habi. Kwa unaenda unasema tu unasema tu ameniagiza hela anti, usimesikia? Wewe utatumia tu mwili. Unatumia mwili wako vizuri. Sijui umenielewa. Dogo alienda pale. Wanajua umemleta sio kumsomesha, kumbe unataka uanze kumuuzisha. Havikuhusu wewe, mtajuta mwaka huu. Basi wakati mwingine hapa Abi hayupo. Chioma amekuja na undezi ndezi ukolo. Amenifukuza mke wangu. Ndio umenishangaza, ndio hivyo samani, naomba tu nilale. Lakini kwa nini unashindwa kumcontrol mke wako? Anakutawala kama vile yeye ndo mwanaume. Kwa nini sasa? Usikubali mke wako akutawale hivyo na wewe. Yaani mpaka lini utakuwa hivyo? Inatakiwa ubadilike. Wewe ni mwanaume, usiwalie wewe asikutawale kiasi hicho. Vipi? Naomba nilale. Alilala. Asubuhi ndio hii hapa. Mbona amenishika kiuno huyu? Wewe vipi? Afu chap chap kabla hajaja mdogo wangu hapa itakuwa changamoto. Ili wanatoka tu naye Abi huyo hapa. Vipi? Abi akajua tu kabisa hawa. Mlikuwa mnazaga mwana, kwa umekataa mteja, umemkubali huyu mwenye hana hata mia. Kwa nini? Afu kwenye kitanda changu, dharau hizo. Nini kwamba nini? Umefikiria vibaya. Huyu alifukuzwa na mke wake kwa ndo akapewa hifadhi hapa. Dogo ndo anaingia. Shangazi yangu huyo. Tangu jana ndo anakuja leo asubuhi hapa. Tupokee shangazi. Yani umenipeleka kule tangu usiku napigwa miti mpaka muda huu. Dogo analalamika, ampewa mkate na juisi hapo. Kumbe ndo tabia zako. Yani ovyo ovyo, bora nirudi kijijini. Yani wewe una tabia mbaya. Shangazi kuna libwana linampaga mikate pamoja na juisi. Kwa alisemaje? Nina kashangazi kangu hapa. Likasemaje ile jamaa? Akija nampa hela. Shangazi akamdanganya, nenda kanichukulie hela sehemu fulani. Kumbe anampeleka mdogo watu, yani mtoto watu kujiuza, anampeleka kwenye matendo ya kiovu, ovyo ovyo. Dogo hapo analalamika tu, kisha akafanyaje? Ikabidi aondoke. Majirani, hey, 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 unakosea. Jamani, samahani nini sikujua. Ashanti alitaka kumwiga Abi eti naye awe na binti wake wa kazi, lakini ndo hivyo. Da, wanaume wana roho mbaya sana. Mkate bumunda yani na juisi tangu jana usiku mpaka asubuhi. Da, kitendo alichokifanya Ashanti kiliweza kugharimu mji mzima huu. Walibeba watu wote. Wanajihusisha na matendo ya uovu hawa. Basi ni kwamba huku upande wa pili mwanadada haelewi chochote kile Chioma, ajui ambacho kinaendelea kule nyumbani. Sasa mwamba analia, kinachomliza ni nini? Amekutana na tukio la ajabu hapa. Mke wake yupo na mtu mwingine hapo. Ye Mungu wangu mwe, yaani unanisaliti mimi da. Ndo anatoka hapa. Asante wewe. Zamani, zamani nini? Alikula kichapo. Yaani siku ya leo jamaa ilizi kama ndo imekatika. Kama alikuwa amewekewa dawa ndo ime-expire. Alipiga, ondoka kwenye eneo langu hapa. Ondoka kabisa. Bwege kabisa. Kwa alimtimua. Yaani da, yaani nilijua ni mke, chukua ile wigi nilimnunulia. Siwezi kumiliki kuvaa kiwigi chake mimi. Da, inasikitisha sana.
Lakini pole, jikaze, ndo wanaume. Siamini, inabidi tuamini. Ah, siamini kabisa da. Nilikuwa namnyenyekea. Ndo hivyo. Chioma alitoka lakini aliweza kurudi tena, amerudi na huzuni sana. Mpaka jamaa akashangaa. Ah, vipi? Nimekuta nyumba nzima imezungushiwa utepe wa polisi ule. Na nimeambiwa kwamba ati wamekamatwa kutokana na kitendo alichokifanya Ashanti. Na wote si pale wanajulikana tabia zao ni za kujiuzauza. Kwa ndo hivyo na mdogo wangu naye amechukuliwa. Basi siku zilikatika. Ni kwamba Chioma ameanza kukaa kwa nani? Kwa huyu jamaa, kwa sababu ile nyumba hairuhusi mtu akae tena pale kwa sababu ya uhalifu. Siku zinazidi kwenda, lakini kwamba mdogo wake alimkosa kwa hata Central alitafuta kote alimkosa. Ah, sijui yuko wapi. Oya, mtu ameanza kutapikiana hapa. Chioma ni kwamba alidaka ujauzito wa nani? Wa Joni. Miezi 8 baadaye amekuja nani? Abi. Ah, dada yake alishangaa sana. Abi, ulikuwa wapi? Yaani kila sehemu tumekutafuta. Ulikuwa wapi? Ah, hata namba yako nilikuwa nikipiga haipatikani. Oya, amebadilika sana. Abi yule wa jana sio wa leo. Maisha yamebadilika. Ah, nisamee sana dadangu. Ah, kwamba nini? Nisamee na nilikuwa nakudharau sana. John nisamee. Shemeji nisamee, dadangu nisamee. Ni kwamba baada ya kukamatwa walitembeza rushwa kwa maafande na kisha maafande wakawaachia. Ila sharti tu itakiwa waondoke. Kwa baada ya kuondoka akaenda kudanga huko kwenye mji mwingine, amepata ukimwi. Na hapo alipo maisha ni magumu, ana njaa. Na njaa dadangu nisaidie. Nikutafuta sana jamani, kaa hapo. Mbona ulikuwa upatikani? Ndio hivyo simu nilipoteza. Lakini kwamba kuna nyumba hapa ambao walikuwa wakiishi nani, John pamoja na Chioma. Walimwachia. John ni kwamba kuna dili lilitiki kwa amepata pesa hapo. Kuna nyumba anao, nyumba kali, kwa ndo anaenda kuishi huko. Nyumba yenye alikuwa anaishi hiyo ya zamani anamwachia nani? Abi. Abi atakuwa akiishi. Sio kwamba wamemkimbia, walikuwa na mpango wa kuondoka hapo, kwa wamebahatisha kuwakuta tu. Maisha mengine yataendelea. Ashanti yeye akili yake imeshaluzi. Yaani ameshakuwa chizi hapo, mento fulani hivi. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hapo chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa subscribe, yaminya hayo maandishi, ukishaminya ikitoka movie mpya inakufikia kwa haraka. Mimi ni DJ Dragon, the voice of fire.